Na mimi niwaombe sana wakuu wa taasisi. Juzi imejitokeza katika wizara moja, mtu ana social media handle yake lakini ana handle na social media ya wizara, akatuma salamu binafsi kwa girlfriend wake, sijui kwa rafiki yake, kwa kutumia akaunti ya wizara. Vitu kama hivi kwa kweli havikubaliki. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tuna separate akaunti za serikali, na hizi akaunti za serikali hazisitumike kwenda kulike mambo mengine ya ovyo. Tunaona tuna shida kidogo. Social media handle ya wizara inaenda kulike vitu vya ovyo ambavyo vinaendelea kwenye mtandao. Maana yake ni kwamba unapokuwa una like, maana yake ni kwamba wewe una approve kile ambacho kinaendelea kule. Kwa hiyo niombe sana na eGA tushirikiane katika hili kuhakikisha kwamba hizi account za serikali na taasisi zinakuwa verified na wao watu wanapewa mafunzo ya matumizi sahihi ya social media handle za taasisi. Lakini sambamba na hilo, wakuu wa taasisi na mawaziri tuko hapa, website nyingi na mifumo yetu mingine tuhakikishe kwamba inakuwa na usalama wa kutosha. Tumekuwa na vulnerability. Sasa hivi dunia imehamia katika kuattack mifumo na imekuwa sasa ni biashara kubwa. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tuko vizuri. Tanzania katika nchi ambazo zinafanya vizuri katika masuala ya usalama mitandao, tuko vizuri duniani. Tujipongeze kwa hili. Tuko safi sasa. Tuko vizuri, lakini tusibweteke, na sisi tutaendelea kuimarisha pamoja na wenzetu wa eGA na ile taasisi ambazo TZZ ambayo iko chini ya wizara yangu kuhakikisha kwamba tutaendelea kuimarisha na kutoa mafunzo, na tuwaomba sana tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba mifumo yetu hii yote ambayo tunaitumia tunaitengeneza kwa gharama kubwa inakuwa salama.